Moja kwa moja, hii ni matangazo ya MTV tukikutangazia mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
CENI inajulisha wakongomani yote wenye walisha eneza miaka 18 ya kuwa enrôlement mu ville ya Goma inaanza kesho 6 heures de la matin mpaka 18 heures. Kama uko na carte ya zamani leta pif paf, unapata ya mupya, na kama hauna carte karibu ukuwe na batémoins batatu benye walisha zienrôler benye watakushuhudia paf, na unapata carte yako ya enrôlement. CENI inajulisha population yote ya kuwa enrôlement inaanza kesho. Kila Kongomani mwenye alishaeneza miaka 18 anaalikwa mu centre ya karibu na kwake à partir ya 6 heures juste mpaka 18 heures kuya ukamate carte yako ya enrôlement. Basi unajua kuvoter ni droit civique na hauwezi ukavoter kama ukukuwa enrôlé. Na kama niliko nafanya hii sensibilisation, watu bakuye bengi, kila mtu apate carte yake ya enrôlement. Mijuru tunakaribia uchaguzi na hawezi chagura bila carte ya enrôlement. Bila ta uchaguzi ni carte yenye nakamata tena lieu ya carte d'identité. Yaani ni kusema Kongomani wote tu marishe neza miaka 18 vipande vishuke, anahitajika kukia kamata carte yake ya enrôlement. Sasa vile unaviangalia hapa, vitu yote viliko tayari kwa kusema opération zote zianze. Tuliko na makit bureautique, tuliko na mapanneaux solaire, tuliko na magroupe électrogène, tuliko na macarte d'électeur, bref matériel yote ya lazima kwa kusema kila Kongomani akuwe enrôlé na CENI ilishakuwa tayari. Sasa nikihimiza watu bakuye bajifaire enrôler ni juru sagisi nilikuelezea, tunakaribia uchaguzi. Uchagule mwenye unapenda. Kia kwanza ukwe kwanza na carte ya enrôlement. Kama una carte ya enrôlement uko privé na droit civique zote za mai nchi. Sasa
Alafu kwa wakimbizi nao?
Wakimbizi si ni wakongomani basi, si walikimbia na biko tu mwinchi yabo, bana baita wa déplacés. CENI ilijifunza mipango mbalimbali juru wakati sipite wakimbizi juu ya enrôlement yabo bilipangiwa na waza mu makambi fasi yote baliisha imiza viongozi ya makambi gisi enrôlement idafanyika juru ya badéplacés de guerre. Ila tukisema wakimbizi tunasema bandani, atuseme wakimbizi wa étranger sa vile Belge mwalikimbilia huko aseme naye ni Congolais walitoka Rutshuru iko Goma, wala alitoka Tongo iko Bukavu vya vile. C'est dans ce sens là. Juru ni droit ya kila Congolais kujifaire enrôler, akuwe mkimbizi wala sipokuwa mkimbizi.
Kuya nikimbizie hivi.
Mafishe. Nyangula. Bike zilishavavunja.
Hapo hii machombo zote mumeona hapo, tuko tunaituma pahali tumeita ma centre d'inscription na wabwana au wenyewe watatumika mwiyo machumba za kuoroza hiyo kuoroza kwa hiyo vikartasi. Njo kazi hiyo tuko naipanga leo na kesho tarehe 16 tutafungula hivyo vyumba vyote juu watu waende kule kupata vitambulisho yao ya waélecteur. Njo kazi hiyo tuko nafanya leo. Njo étape ya avant dernière étape, kisha kesho tunafungula hivyo machumba.
Sasa kuna wakimbizi waliokimbia vita Rutshuru wako makambini.
Na watu ambao wako mjini, mtafanyaje katika maeneo ambayo haina vita na maeneo ambayo ina vita?
Bon, maeneo kuko vita hapo, kawaida kama hatutaweza fika hapo, tunachunga kama hiyo eneo imerudia kwa mkono ya jeshi letu, tutafika hapo lakini vyombo vyote viko tayari. No, wakimbizi wote, gisi sheria ya Kongo inasema wakimbizi wote wiko na haki ya kukuwa napata hiyo cheti cha uchaguzi. Ja tumeshapanga machumba hiyo yenye takamata wakimbizi en charge. Donc wakimbizi wenye ku makambi beaucoup plus hapa Kanyaruchinya wasikuwa hata na hofu moja, nao watapata hiyo ma carte d'électeur yao. Wakimbizi hawako tu hapa Goma, wakimbizi yuko pia vile Beni. Tumeaziwa nao wa Beni, nao tumetia chumba mbili hapo Beni. Wakimbizi wiko Butembo, Butembo nao tumetia chumba moja, na wakimbizi huko hapa Kanyabayonga. Kanyabayonga nako tumetia chumba moja ya kuoroza hawa wakongomani wote.
Tanganyika na Ndaua.